Naambiwa unyama ni mwingi nikiwa na mwanangu tajiri. Unyama ni mwingi usimsahau na Sumari. Huyu alikuwa anaitwa WIZ PAPPY. Utaniambia binafsi umeelewa nini? Jina langu naitwa Nodo Mills. Unyama unakuwa ni mwingi sana kupitia hapa hapa CMB Bright Online TV ambayo inaweza kufanya poa sana kupitia YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia. Hii hapa inaitwa Street Otta Upcoming ambayo inaweza kufanya poa sana kunapo nchini Tanzania. Lakini pia tunaweza kuwatembelea vijana wenzetu ambao wanaweza kuwa na vipaji tofauti tofauti. Ili tuweze kusapotiana, tuweze kuingia mpaka kitaa, tuweze kuchimbua vile vipaji ambavyo vinaweza kufanya vizuri sana kunako street tofauti tofauti. Mimi naitwa Nodo Mills, binafsi nafurahi sana ninavyokuwa na wewe. Usisahau tu kusubscribe, kushow love na sisi hapo, kulike na kucomment pia. Usisahau kubonyeza alama ya kengele. Leo niko maeneo ya Mwananyamala area kuja kumtembelea WIZ PAPPY, moja kati ya washikaji wanaweza kufanya vizuri sana kunako kitaa hiki hapa. Lakini pia usisahau kutuandikia comment yako ili uweze kuwa unyama zaidi, tuweze kumuuliza WIZ PAPPY kitu gani ambacho unatamani kukisikia kutoka kwake. Tuendelee tukapiga na story tofauti tofauti. Enjoy that show man, inaitwa Street Otta Upcoming. Mimi naitwa Nodo Mills, enjoy that show. Yeah, welcome back again mtazamaji wa Street Otta Upcoming. Kama nilivyokuambia, nitaweza kufika katika kitaa, naweza kupiga na story tofauti tofauti. Mwanetu sana anajulikana kwa jina kama WIZ PAPPY ambaye anaweza kufanya vizuri sana kuna game ya Bongo Flava nchini Tanzania. Ngoja nimpakulie minyama mwanangu, ni mradi sio anakufa afu ndo tunaanza kumpakulia minyama. Leo hii tunampakulia minyama kupitia hapa hapa Street Otta Upcoming. Yaani hiki ni kipindi ambacho bwana da, wewe anakuaje bwana mwanangu?
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
WIZ PAPPY.
Mwanangu wewe.
Harakati zinaendaje?
Kama kawaida.
Mziki unauonaje kwanza Bongo Flava hapa nchini Tanzania? Na naona umeingia katika game kama msanii mpya ndugu yangu. Mapokezi yakoje katika kitaa chako, lakini pia mziki wako unaofanya watu wanaozungumziaje?
Mapokezi ni mazuri mtaani kwangu, watu wanasikiliza ngoma freshi na kazi zinaenda kama kawaida.
Mungu ana bless. Katika kazi zako ambazo unafanya na unazoendelea kuzifanya, comment zikoje kwa waja?
Komenti ni kali, watu wanasikiliza vyuma na watu wanakubali vyuma na bado naendelea kutengeneza vyuma.
Kabla ya kuanza mziki kabisa, kitu gani ambacho uko unafanya before katika mziki wako?
Before, kabla muziki nilikuwa na shughuli zangu tu ndogo ndogo.
Kama zipi unaweza kufanya?
Biashara tu ndogo ndogo.
Inabidi utuambie kwa sababu kuna vijana ambao leo hii wanatazama hapa wanatamani na wao kujua kwamba oh, WIZ PAPPY kumbe mwanangu alikuwa anafanya kitu hiki kaja kuingia kwenye mziki, impact imeonekana. Kwa hiyo mwenyewe hichi ninachokifanya nisikiache, nikifanye, lakini nikija kutoboa huku ndio naondoka mazima mazima moja kwa moja. Kwa hiyo inabidi ufunguke waambie watu kitu gani ambacho uko unakifanya, imadi hata mtu ambaye anakutazama right now aweze kujua.
Before, au sio? Okay. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa dereva. Yani kwamba nasafisha safisha mizigo hapa na pale nini.
Kitu gani kilichokufanya sasa mpaka ukimbie kwenye udereva kama uingie kwenye mziki ndugu yangu? Nini kilichokufanya mpaka ni bwana mimi udereva basi bwana, kwa sababu na kipaji changu kingine na support ipo. Nini kilichokufanya hicho?
Nilifanya na watu wakaniambia naweza. Kosa.
Yaani wewe mwenyewe tu mwanangu umetoka mbali na studio yangu watu mwanangu unajua.
Hayo ni maoni ya watu baada ya kufanya mtaani, kuimba kuimba, wakasema mwana mbona poa wewe. Kaona ngoja nisubutu basi kufanya.
Wewe kitaa washikaji wenyewe wakakubless. Bwana kushoto kwangu inakuwaje bwana?
Kama kawa sana.
Sana. Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Shikiz Medit.
Shakiz Made It. Unatambulika kama nani ndugu yangu hapa?
Mimi ni producer.
Producer ndo ambaye unashughulika na mwanetu WIZ PAPPY hapa, anaweza kutengeneza ngoma zake tofauti tofauti, sio?
Yeah.
Mwanetu unavyomuona yukoje katika kazi ambazo anazifanya?
Mimi namuona yuko vizuri, ana juhudi, anajitahidi. Kila siku zinavyokwenda anakuwa mtu mpya.
Sio msumbufu msumbufu kwenye ngoma?
Asumbui sana, ni kawaida tu.
Kwa sababu kuna tetesi wanasemaga kwamba maproducer ukizingua sana producer anakuchapa na viboko kidogo.
Hivyo lakini mimi sifanyagi hivyo. Mimi mtu kama naona anasumbua nyimbo labda hajakariri vizuri, nampa akaifanya kwanza chizi, baada ya muda arudi tuifanye.
Lakini waga zinafanyikaga hizo producer mixer na anakupiga viboko, mara anakudharau dharau kama hutofuata kile ambacho anakuelekeza.
Sijawahi kuona, mimi sijawahi kufanya hivyo pia.
Au sio? WIZ PAPPY, mpaka sasa hivi una kazi ngapi ambazo umeweza kuzifanya na kitaa kimeweza kukubless katika kazi zako ambazo umeweza kuzifanya?
Mpaka dakika hii kuna kazi kama 5 ambazo tayari tushazimwaga mtaani na watu wanasikiliza fresh, na hapa kwenye tuna project nyingine natakiwa tuifanye na mwanangu hapo Shakizi producer mtu mbaya.
Wananchi wangu, fans wangu wategemee kitu kikubwa, kitu kikali kinakuja. Yaani ni full amazing, yani unyama.
Ni mwingi. Bwana, unajua unanifurahisha sana. Unavyojiamini, confidence yako nini? Je, washikaji ambao unaweza kubeng nao katika kitaa hiki hapa, na wazazi ambao wanakuangalia katika maeneo haya ambayo unaishi, wa respect ikoje katika kitaa hiki?
Respect kubwa kwa sababu umeona kama nyimbo mpya ambayo tumeachia sasa hivi Unyama ni Mwingi. Huwezi amini mwanangu, hadi madogo wanaimba, ni watoto wadogo yani wanaimba bwana Unyama ni Mwingi. Producer wangu Shakizi hapo kakaa muda si mrefu kamsikia dogo hapa ananiambia da, kumbe ngoma mwanangu limetrend hadi madogo wanaimba. Nikamwambia yeye ndo kama hivyo. Watoto wa muda si mwingi wanaimba hapa, mwanangu kakaa hapa wadogo wanaimba.
Wazazi hawaoni hivi zana kwamba wazazi kukaa na kufikiria nasema bwana, muziki bwana, watoto siku hizi wauni wauni bwana. Hiyo haijakutokea changamoto?
Hamna, hiyo mimi kwangu haijanitokea. Afu ujue nini? Umeona sasa hivi? Sasa hivi ukifanya kitu ambacho cha kuumiza sana kichwa, watu hawakuelewi. Ukiona unafanya kitu hadi mtoto anaimba, ujue hicho kitu sio kidogo mwanangu.
Yaani kimeenda sana.
Yaani kitu kikubwa kwa sababu hapa kwenye mtaani ndo kama hivyo madogo wanaimba, tujawamwagia huko kwenye area zao.
Hiyo nyimbo unasema Unyama ni Mwingi ni mpya ambao umeweza kuitoa karibuni au?
The new song babu.
Bwana, huyu mtu mbaya Shakizi kama.
Shakizi made it.
Bwana Shakizi, mimi sijapata fursa ya kuisikiliza hiyo ngoma. I wish niweze kuisikiliza hiyo kazi. Lakini pia hata mtazamaji wangu ambaye anaweza kutazama sasa hivi kupitia Street Upcoming, anatamani naye pia kuisikiliza hiyo ngoma. Hiyo ngoma ikoje? Maudhui yake yakoje? Kwa wewe producer ambaye umeweza kuiproduce hiyo kazi. Vipi tukiiachia kwenye media yetu itaenda kweli?
Ngoma ni kali, ni kali sana. Ni ngoma fulani yenye vibe, ina vibe ya kutosha, ni vibe fulani ya Kinyamwezi. Kama ngoma yenyewe inaitwa Unyama ni Mwingi. Unajua unyama ni mwingi kweli, yani humu ndani humo sio poa.
Ameua.
Kaua sana.
Haya bwana mtazamaji wa Street Upcoming, mimi bwana sina mengi. Umeweza kumsikia mwanetu Wiz Papi ameweza kuzungumzia kuhusiana na kazi zake tofauti tofauti, mitaa inamchukuliaje, lakini pia siwezi kukuacha hivi hivi mtazamaji wa Street Out Upcoming, kwa sababu kazi juu ya kazi, tunaenda kupita mtaa juu ya mtaa ili kuweza kujua washikaji ambao wapo katika hiyo mitaa wana vipaji gani, alafu wanakosa platform ya kuonekana. Hii hapa ndo platform yao kupitia Street Out Upcoming. Tunaweza kuwafuata wale wote wenye vipaji, wanaweza kuimba, wanaweza kucheza, wanaweza kufanya chochote kile katika ulimwengu. Au sio bwana? Wiz Papi ameweza kunifurahisha sana mimi, natumai umeweza kuenjoy kupitia hii hapa Street Out Upcoming. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Hapa na kuacha na burudani kidogo kutoka kwa mwanetu Wiz Papi aweze kutugusia mwanangu hiyo kazi ya Unyama ni Mwingi. Hebu nipe mwanangu Unyama ni Mwingi.
Nyama ni mwingi. Nyama ni mwingi.
Mimi bwana sijalikubali hilo vibe. Eti Shakizo unalikubali? Eti unaimba jamani, Chidi unaniangusha mwanangu. Au mwanetu sana unasemaje?
Anatuangusha. Yaani hata mimi mwenyewe naona
Yaani mpaka mwenyewe unaanza kupoa. Anakutia ubaridi ya baba.
ananitia ubaridi.
Twende mwanangu Chidi boy.
Nyama ni mwingi, niko na mwanangu tajiri. Nyama ni mwingi, usimsahau na Sumari.
Yeah.
Nyama ni mwingi, bado tupo fiti kamili. Nyama ni mwingi kama uwezi kutukabiri.
Wow.
Nyama ni mwingi, tumependeza chikopa lake.
Acha bwana.
Nyama ni mwingi, kila mmoja na bebi wake. Nyama ni mwingi, usimsahau na Messi yake. Nyama ni mwingi, piga kelele kwa ima wake yo yo. Nyama ni mwingi, aha, nyama ni mwingi, screw screw. Nyama ni mwingi, nyama ni mwingi, nyama ni mwingi. Nyama ni mwingi, aha, nyama ni mwingi, screw screw. Nyama ni mwingi, nyama ni mwingi, nyama ni mwingi.
Inatosha. Bwana huyu Wiz Papi bwana atatumalizia muda wetu. Tukikuhitaji kupitia social media ndugu yetu tunakupata vipi? Kupitia Facebook, Instagram, Twitter, YouTube na huko TikTok kama kawaida. Tunakupataje?
Hapa mwanangu, ukiingia Instagram ukiandika Wiz Papi, niko live pale. Facebook Wiz Papi, niko live. Unajua zile YouTube ukiandika official Wiz Papi, tuko live.
YouTube, TikTok.
TikTok official Wiz Papi.
Bwana katika hizo kazi zako ambazo umeniambia kuna kazi tano umeweza kuziachia. Bwana hata kichupa hamna hata kichupa kimoja ambacho umeweza kutengeneza au kichupa hata kimoja kimeweza kutoka.
Kichupa tumetengeneza ila bado hatujakiachia.
Kwa nini Wiz Papi?
Kwa sababu stari kwanza tunaangalia kwanza mazingira ya audio kwanza zinaendaje.
Mitaa inaitikiaje?
Tukishaona sasa hapa tayari watu washaile kila kitu unyama nini, ndo tunaangalia sasa tuanze na chupa lipi.
Vipi katika upande wa management? Umesimamaje? Una mtu yoyote ambaye anaweza kusimamia muziki wako ambao anaweza kufanya?
Watu wapo lakini sio official, yani kwamba hivyo kwamba ndo ile, ila wapo ambao wanasupport kazi zangu, ila bado sijampata yule
Management ile official kabisa.
ya naye kwamba sasa mwanangu tulia, ila kama Wa kunisupport tu hivi wapo, yani kwamba bwana goma hili hapa nishaachia tunafanyaje bwana, oya hapa natakiwa tushoot video nini nini. Ila bado sijampata yule mtu wa kunisimamia mimi direct moja kwa moja.
Kwa hiyo akitokea mfano hapa muweze kuzungumza naye, mtu mmoja akajitolea kupitia YouTube channel yetu pale akaja akacomment, bwana mimi nataka nimsimamie Wiz Papi. Je, upo tayari katika hilo swala?
All time.
True.
Yeah.
Basi unyama unakuwa ni mwingi kama unaweza kumsikiliza bwana mwanetu Wiz Papi. Mimi mwenyewe sina la ziada, mtazamaji wa Street Out Upcoming, natumai umeweza kufurahi sana na kuenjoy kupitia hii hapa. Usisahau kutucheki kupitia YouTube channel yetu CMB Bright Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Unyama unakuwa mwingi sana. Wiz Papi kashaniharibu jamani. Bwana, nashukuru sana. Endelea kuenjoy kupitia hapa hapa CMB Bright. Uendelee kufuatilia vitu vingine ambavyo vinaendelea kuruka hapa hapa kila siku kupitia CMB Bright. Sina la ziada, niseme tu chao.